Nilibaki nikiwa na mshangao mkubwa sana, nikiwa sijui ni nini ambacho kilichoendelea. Kichwani kwangu niliwaza mara mbili mbili. Je, hivi Gerard ndo tuseme kwamba amenifanyia vitu vya ajabu alafu amenikabidhi kwa rafiki zake nao wanifanyie? Au mimi ni tuseme ndo kwamba mimi niko ndotoni? Lakini hapana. Mbona mimi niliondoka kabisa na kina Dee kule nyumbani na tukawa tunaenda katika party ambayo aliniambia. Inawezekanaje mimi niwe niko ndotoni? Wakati huo nikiwa nimebaki mimi nikiwa nimeshikwa na bumbuazi bila kujua kwamba ni nini kimeendelea. Kaka yule alinitazama sana kwa tabasamu. Akaniambia, mbona unashangaa sana? Mimi nilibaki nikiwa nimenyamaza tunamwangalia nikishindwa kwamba nimjibu kitu gani. Akaendelea kuniuliza. Aliniuliza tena kwa sauti ya ustaarabu sana, huku akiwa ameweka mikono yake kwenye kitanda na ameinama kidogo, japokuwa alikuwa amekaa akisubiri kwamba mimi niwe nimjibu kitu. Akaniambia, mbona umeshangaa sana? Nikamwambia ndio, mimi nashangaa. Mimi nimefikaje hapa? Akaniambia, Sophie, mimi ndo nimekuleta hapa. Umeniletaje hapa? Kwani we ni nani? Utanijua tu mbele ya safari. Yaani wewe utanijua tu. Ila na nakwambia hivi kwa sababu hata nikikuelezea huwezi ukajua kwamba mimi ni nani. Lakini mimi ninachokwambia ni kwamba mimi ndo nimekuleta hapa, na usiogope kwa sababu mimi ni Msamaria mwema. Nilikuleta hapa sio kwa ubaya, lakini nilikuwa nakuokoa wewe. Kwani kwa hiyo mimi akina Gerard wako wapi kwanza? Mimi nimekutoa kwa kina Gerard pale, nikakupakiza kwenye gari langu, ndo nimekuleta mpaka hapa. Hapa ni kwangu, kwa hiyo hapa uko sehemu salama kabisa. Hakuna Gerard au mtu yeyote ambaye anaweza kuja kukutoa hapa, kwa sababu mimi nimekuleta hapa kwa ajili ya usalama wako. Jamani. Sasa lakini kwa nini mimi kakaangu, kwa hiyo mimi ndo ameniharibu mimi? Hapana Sophie. Afu wamenijuaje? Kwa hiyo mimi wameniingilia kweli, wameniharibu. Sophie, hebu sikia. Hawajakuingilia kwa sababu ya mimi tu. Mimi wakati ambapo muda ule akiwa anakulazimisha, ndipo mimi nimekuja pale nikakuokoa. Na mimi kabla ya hapo mimi nilikuwa najua kabisa kwamba wewe yule ni mpenzi wako. Mpaka pale ambapo niliposikia ukipiga kelele, ndipo mimi nilipokuja kukusaidia wewe. Lakini sijui ni nini kilitokea, kwa sababu nyinyi mlikuwa wote, mimi nilikuwa nawafuatilia vizuri sana toka mkiwa mko pale kwenye party mkiwa mnacheza. Mimi nilikuwa nakufuatilia mwanzo hadi mwisho mpaka mkacheza, wakati mnakunywa na mpaka mnatoka pale, mimi nilikuwa nawafuatilia. Nilikuja mpaka karibu na chumba kile ambacho wewe uliingizwa na Gerard, na mpaka wale rafiki zake wakati wanatoka pale, mimi nilikuwa nawaona bila wao kutambua kwamba mimi nimejibana mahali kwa ajili yao. Hata kilichokuwa kinaendelea pale ndani, mimi nilikuwa najua kwamba nyinyi ni wapenzi na mnafanya mambo ya kawaida ya wapenzi ambayo siku zote wanafanya. Lakini baada ya kusikia kelele ambazo si za kawaida, ndipo mimi nilipokuja pale, na kwa bahati nzuri alikuwa hajafunga mlango. Nimekuja pale nikakukuta akiwa amekuvua nguo na akiwa anakukaba akitaka wewe akulazimishe kufanya mapenzi. Mimi nimejitahidi, nimemsukuma na nimehangaishana na yeye sana, ili mradi tu wewe niweze kukuokoa. Nilishindwa kukuvalisha nguo zako ambazo zilikuwa zimetupwa pembeni, na ikabidi mimi nikutoe kwa na nguo yako ya ndani peke yake.
ambayo ndio nguo ambayo iliyokuwa imebaki kwako kabla hajamaliza kuivua. Nilipojaribu kukutoa pale, wakati ndo nakupeleka nikupakize kwenye gari yangu, marafiki zake wawili ambao walikuwa bado hawajaenda mbali walirudi. Kidogo walitaka wanishike mimi, lakini nilikuwa nishakusukuma kwenye gari na mimi nilikimbilia kwenye mlango wangu wa dereva, nikawasha gari haraka, kwa hiyo wakashindwa kunipata. Kwa hivyo ndipo nikafanikiwa mimi kukuleta mpaka hapa nyumbani kwangu. Hii ni nyumba yangu na hapa ni sehemu salama kabisa. Na nikwambie Sophie, hajafanikiwa kukuingilia kabisa, hata ukijikagua utaona. Basi yule kaka aliponiambia vile, mimi niliingiza tena mkono wangu katika sehemu zangu za siri. Nikaingiza mkono moja kwa moja, nikashika katika kibibi changu na kukuta kwamba kibibi changu kiko vile vile ni kikavu na wala hakijaumizwa mahali popote. Nilifurahi sana, nikabaki nikiwa namtazama yule kaka kwamba hivi kweli wanaume wa aina hii wapo. Ilibidi nimuulize kwamba hii hapa sasa ni mida gani, akaniambia hapa sasa hivi ni asubuhi. Nikamuuliza kwa hiyo umenileta saa ngapi hapa? Akaniambia mimi nimekuchukua kwenye mida ile ile, nafikiri ilikuwa saa 6 hivi au saa 7 kasoro. Aliponiambia vile mimi nikajiuliza, ina maana kweli kuna mwanaume anaweza akapata bahati kweli akamchukua akalala na mwanamke muda masaa yote hayo, alafu asifanye naye jambo lolote? Lakini ndivyo ilivyokuwa. Ikabidi nijiulize, ina maana huyu kaka mbona ni mstaarabu sana? Yaani mkaka mzuri, anaonyesha nilijali, alafu ni mstaarabu hivi. Basi nilibaki pale nikiwa namwangalia, ikabidi niongee, nimwambie kaka asante. Asante sana kaka yangu, lakini nakuomba na wewe usije ukanigeuka ukanifanyia kitu kibaya. Mimi siko tayari. Yule kaka akaniambia, Sofia, mimi kama ningetaka kukufanyia jambo baya, ningelikufanyia muda mrefu sana. Kwa sababu kwamba ulikuwa umezimia, lakini nilipokuleta hapa nilijitahidi sana kukupepea sana na hatimaye niliona kama unazinduka, lakini kwa bahati kumbe usingizi nao ulikuwa umekupitia hapo hapo. Kwa hiyo nikajikuta kwamba nikikushika naona mapigo ya moyo yanaenda kama kawaida, lakini nikagundua kwamba uko kwenye usingizi mzito sana. Kwa hivyo kama ningetaka mimi kukufanyia jambo baya, ningelikufanyia. Mimi siko tayari kukulazimisha. Na nimekuona wewe ni mwanamke mstaarabu sana. Mpaka leo hapo ulipo. Basi naomba nisiendelee kuongea, lakini nikwambie tu kwa kifupi kwamba mimi sikuwa tayari kabisa kukulazimisha na sitakugeuka kukufanyia jambo baya. Jambo la msingi tu ambalo mimi nimelifanya hapa ni kwamba mimi nimekuandalia chai ili uweze kula na hatimaye urudi mpaka kule nyumbani na uendelee kuishi na wenzako kule. Nilimshukuru sana yule kaka, japokuwa mpaka pale bado nilikuwa sijui hata jina lake. Na sijui ni kitu gani kilinifanya mimi nisahau kabisa hata kumuuliza jina lake kwa muda wote ule. Basi yule kaka aliniambia ni amke pale kitandani. Nikaamka. Akaniuliza kwani unajisikiaje sasa hivi? Nikamwambia mimi sasa hivi najisikia vizuri. Akaniambia twende nikakuonyeshe bafu ili uweze kuoga, hatimaye nikurudishe nyumbani. Nilikubali na hatimaye akapeleka kwenye bomba lake, kwenye ile bafu lake la ndani, na mimi nikaoga vizuri. Akanipa nani moja ambayo ilikuwa pale, nguo moja, akaniambia kwamba mimi niweze kujikausha maji, nikajikausha vizuri. Hatimaye akaniambia twende mpaka pale sebuleni, tukaenda tukakaa. Alikuwa tayari ameshaniandalia chai. Nikashangaa akiwa anafungua sasa ile chupa, akawa anamimina, nikaona kuna maziwa mazuri sana ameniandalia. Alinigea na mkate ambao uliokuwa pale.
na sambusa mbili. Nikala nikafurahi sana. Sikuamini kama kweli kuna mwanaume anaweza akakufanyia vile alafu ukatoka mikononi mwake salama. Nilipomaliza kula chai pale, nimemaliza kunywa chai vizuri, akaniambia, sasa Sophie, siwezi kukutoa hapa kwangu ukiwa umevaa nguo hizo za wanaume. Kwa hivyo inabidi wewe unisubiri hapa, ende hapo mbele dukani nikakuchagulia nguo za kike nzuri uweze kuvaa, ndipo sasa tuondoke nikurudishe nyumbani. Kwa sababu bila hivyo watakufikiria vibaya sana utakaporudi nyumbani. Basi mimi nilikubali pale, ikabidi nikae pale. Yule kaka alitoka, kumbe bana kweli alikuwa na gari, akawasha gari yake akaondoka akaenda. Na baada ya muda mfupi alirudi akiwa amenibebea suruali na blouse na nguo zingine chache pale. Alibeba vitu kama blazia na mambo kama yale. Alikuwa ameweka kwenye kirasketi fulani hivi. Akanipa mimi, akaniambia, Sophie, chukua nguo hizi ukabadilishe. Hizo zingine ambazo utazivua, hizo za kwangu ziache hapo hapo. Nitajua pa kuzipeleka. Vaa vizuri hapo kama zitakutosha, alafu mimi nikupeleke nyumbani. Sikuwa na hiana, niliingia chumbani na hatimaye nikabadilisha zile nguo. Nilipomaliza aliniuliza kama nimekuwa tayari, nikamwambia ndio. Akaniambia basi tutoke nikurudishe nyumbani. Nikamuuliza kwani unapajua? Akaniambia wewe si utanionyesha tukifika hapo barabarani. Nikamwambia sawa. Basi yule kaka alinipakia kwenye gari lake, tukaenda mpaka tukafika kwenye barabara ambayo ndio iliyokuwa inaelekea nyumbani kwetu. Alinipeleka mpaka karibu na nyumbani kwa nilivyo, kutokana na jinsi nilivyokuwa namuelekeza. Hatimaye akaniacha karibu kabisa na nyumbani. Akaniambia shuka uende kwa sababu sitaki twende wote kwako. Yaani twende wote mpaka huko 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 unapokaa, kwa sababu kama tukienda tu tayari wanaweza wakakufikiri vibaya na mimi sitaki wakufikirie mambo mabaya. Nilimshukuru yule kaka na hatimaye mimi nikaondoka pale. Mimi nilienda moja kwa moja mpaka nyumbani. Wakati nimefika tu pale nyumbani, nikashangaa kichwani mwangu nikasema, he, hivi kweli nimeondoka afu yule kaka nimesahau hata kumuuliza jina lake anaitwa nani? Afu sasa nitakutana naye wapi tena? Roho yangu iliniuma sana kwa sababu sikujua jina la kaka yule na hata namba zake za simu mimi sikuchukua. Lakini basi mimi nilinyamaza tu kwa sababu nilikuwa sina jambo la kufanya. Nilirudi nyumbani na siku ile niliporudi tu pale nyumbani ambapo tulipokuwa tunakaa na Digna, nilimkuta Digna akiwepo na marafiki zake wengine walikuwepo pia kwenye vyumba vyao. Na hii ni kutokana na kwamba siku ile chuoni vipindi vilikuwa vinaanza jioni, tulikuwa na vipindi vya jioni kabisa kuanzia saa 10. Na wakati ule nilipofika pale nyumbani, Digna akawa sasa anacheka akiwa anajua kabisa kwamba mimi nimeenda kulala na Gerard. Hata pale ambapo aliponiambia na mimi nikawa namkatalia, yeye aling'ang'ana tu kwamba mimi nisimfanye mtoto kwa sababu anajua kila kitu. Japokuwa iliniuma sana, lakini ilinibidi nikubali tu ili yaishe. Hata rafiki zake walipokuja pale walikuwa wananilazimisha, oh si nini, yaani mtoto tumeenda party, oh mpaka sasa hivi kweli chuo kimekolea, umekuwa mkubwa. Ah, ise umepajua mjini mpaka sasa hivi eti saa 5 hii ndo unarudi toka jana, alafu tuambie kwamba eti sijui hukuwa na mwanaume. Nilijaribu kuwaeleza kwamba mimi sikuwa na mwanaume, lakini nilishindwa kuwaelezea vizuri ili waniamini, kwa sababu kila waliponiuliza nilikuwa wapi nilishindwa pia kuwaambia, kwa sababu kama ningewaambia niliona kabisa kwamba itazua mijadala mingine. Basi bana, tuliachana na hizo story, tukakaa na ikafika mida ile ya kwenda chuoni, tukaenda chuoni na siku hiyo ikapita.
Hata pale ambapo nilipokuwa nikiendelea kukutana na Gerard siku ambazo zilivyokuwa kuwa zinaendelea, nilikuwa nikimwangalia Gerard kwa kumchukia na kumuogopa sana. Lakini Gerard yeye alikuwa ni king'ang'anizi, akitamani sana eti kwamba kila saa awe anakuja ananitongoza akijua kwamba mimi pengine ningemkubalia. Lakini nilikuwa namchukia Gerard ujue. Nilikuwa namchukia Gerard vibaya mno. Kwa kitendo tu ambacho alichotaka kunifanyia, eti kitendo cha kuniingilia kimwili nikiwa mimi sijapenda. Ilhali mimi nikiwa muda huo pia naogopa magonjwa kama vile ukimwi. Lakini anataka aniingilie kwa lazima. Wakati huo huo mimi nikiwa nimetunzwa na mama yangu kwa miaka nenda miaka rudi, mpaka wakati ule mimi nikiwa bado niko na ubikra wangu. Gerard kwa kweli hakupata nafasi tena katika maisha yangu hata ya kukaa karibu kuongea na yeye, kwa sababu kila alipokuwa akinitokea mimi nilikuwa namtolea nje na nilikuwa sitaki kuongea na yeye. Msikilizaji, siku zilienda. Ilitokea siku moja tena baada ya kama mwezi mmoja au miwili hivi, Digna aliniambia kwamba siku hiyo tena kuna party. Akaniambia leo kuna party na tunapaswa twende jioni. Nikamwambia wewe, mimi hiyo siendi. Yaani kilichonikuta siku ile sijielezi, lakini siendi. Sitakuelezea sijui nini kimetokea, lakini mimi kwenye hizo party zenu watu wanakunywa mapombe na tabia zao mbaya, mimi siendi. Akaniambia wewe Sophie, bora usiende party zote. Yaani bora usiende zote, lakini sio hii ya leo. Nikamwambia mimi nimekwambia Digna siendi. Akaniambia lazima uende. Hii ni sherehe ndogo ya kaka yangu, tumbo moja, mimi na yeye. Na anajua hata yeye kwamba wewe ni rafiki yangu. Atakuwa anajua tu kwa sababu pengine kuna siku ashatuona wote. Sina uhakika kama anajua kama wewe ni rafiki yangu. Kwa kweli sina hakika kwa sababu sisi hatujai kwenda kwake. Lakini nahisi huenda ashawahi kutuona. Kwa sababu kama unakumbuka kuna siku tulipitaga wakati tunatoka chuo tukapita pale sehemu moja hivi, kukawa kuna baa moja iko pale. Alafu kukawa kuna watu wako nje wanaangalia, walikuwa kwenye kibanda cha nje hivi wanaangalia mpira kama unakumbuka. Mpaka siku ile akaniita, wewe nyinyi mkawa mmetangulia. Mkatangulia, mimi nikaenda. Nilipoenda pale, kama unakumbuka siku ile, aliyeniita alikuwa ni kaka yangu. Nikaenda pale tukaongea, mkanisubiri mbele ndo nikaja. Kwa hiyo inawezekana kama siku ile alikuona, basi inawezekana akajua kwamba wewe ni rafiki yangu. Sasa nikienda kule alafu usiwepo haiwezekani. Twende kwa sababu mimi nataka pia nikakutambulishe kwa kaka yangu. Sasa Digna aliponiambia vile, alafu yeye ni rafiki yangu wa kufa na kuzikana. Nikajiuliza sasa hapa mimi nitakataje? Nikamwambia bana mimi lakini mimi nitaenda tu, mimi nitakuja hata huko nyumbani lakini sio huko nani. Huko kwenye party zenu hapana, mimi siji. Labda kama anafanyia nyumbani sawa. Basi nilipomwambia vile Digna naye akaniambia haifanyiwi huko kwenye sui bar. Hii anafanyia nyumbani kwake kabisa. Kaka yangu yule ana nyumba yake. Sema tu kule ni mbali kidogo ndo maana sikai kule. Sababu ni mbali na chuo. Lakini kama ingekuwa sivyo, mimi ingekuwa nini karibu ndo ningekaa kule kule. Kwa hiyo ile inafanyikia nyumbani kwake na kila kitu ni pale nyumbani kwake. Na tukifika kule wewe unakuwa ni kama mwanafamilia. Kwa sababu ni rafiki yangu, tunachukua chumba tunakaa pale pale mpaka sherehe ziishe, tutaamua wenyewe tunarudi lini huko kutokana na ratiba zetu za chuo. Digna aliponiambia vile mimi alinishawishi. Kwa hivyo ikabidi sasa nijiandae kwa ajili ya kwenda kwenye hiyo sherehe ya birthday ya kaka yake. Siku ile ilipita ikafika jioni, na mchana ule baada ya kuisha tukajiandaa vizuri jioni ili tuweze kwenda katika party ya kaka yake na Digna, hiyo ambayo ni ya birthday. Tulijiandaa vizuri na rafiki zake wengine pale wakajiandaa, tukaondoka sasa kwenda kwa huyo kaka yake. Tulipanda daladala mida ya jioni ile, tukafika mahali fulani hivi, ilikuwa ni mida hiyo ni kama saa ni usiku, ishafika saa 2 hivi. Saa 2, saa 2 kasoro. Tukaenda mpaka tukafika ile sehemu ambapo ndo nyumbani kwa kaka yake.
Tulipofungua tu pale kuingia pale kwenye ile geti, tukakutana na maua mengi sana yamejipanga, yamepangwa kwenye pale nje kuelekea kule kwenye mlango wa kuingilia ndani. Oh. Maua vitata vimeandikwa andikwa pale. Nikakuta pale happy birthday Obedi. Happy birthday Obedi. Nikakuta watu wengine wanapita pale wamevaa vinani vyao, vinguo pale vimepigwa chata happy birthday Obedi, happy birthday Obedi. Sasa nikajua kumbe kaka yake huyo, kaka yake Digna anaitwa Obedi. Nyumba ilikuwa ina taa, yani geti pale kwenye fence yote imejaa taa, yani kama mchana mle ndani. Basi bwana, tukaingia, kajua okay, kaka yake D nishajua anaitwa Obedi. Basi tukaenda bana, tukafika mahali pale, kwa sababu sherehe zaidi, yani ule uchangamfu wa sherehe na nini mambo mengine mengi, muda ulikuwa ni bado. Kwa tumekaa mahali fulani hivi. Tumekaa mahali hivi, tukamwona huyo kaka, yani huyo kakake nani, kakake Digna akiwa anatoka ndani. Mimi nikawa nimekaa sijatambua. Alipotoka akaenda kakaa sehemu kwenye varanda kwa nje hivi, akawa amekaa pale. Mimi mahali nilipokuwa nimekaa, kwa kupiga jicho hivi kumtazama, oh. Kumbe bana, yule kaka ni yule kaka ambaye aliyenisaidia siku ile kutoka kwenye mikono ya kina Gerard. Namwangalia pale amekaa, yuko na PC yake, anaangalia kule mahali tulipokaa na mimi namwangalia. Tukagonganisha macho pa. Hapo ndipo tukagundua kabisa kwamba yani yeye akanikumbuka na mimi nikawa namkumbuka kwamba yeye ndo aliyenisaidia siku ile. Na mimi nikamgundua kabisa kwa sura na kila kitu ni yeye. Alafu nilipoangalia pale sasa akili yangu ikanijia siku ile tunapotoka, nikagundua kwamba kweli nyumba ndo hii hii. Sema leo ni kwa sababu imepambwa pambwa sana, ndo maana nilisahau mwanzoni. Basi tulivyokuwa tumeendelea kukaa na Digna pale chini mahali tulipokuwa, tukawa mimi macho yangu kila saa yakawa yanamtazama yule kaka. Digna sasa akaniambia, wewe Sophie, mbona unamtazama sana kaka yangu? Au umempenda nini? Alafu naye mbona kama amekuelewa hivi? Hebu angalia mnavyoangaliana. Nikamwambia, hamna bana. Kwani yule pale ndo yule ndo kaka yako? Akaniambia yule ndo kaka yangu, ndo mwenye birthday leo. Yule ndo kaka yangu tumbo moja, kazaliwa yeye, ndipo nikazaliwa mimi. Na kwetu tumezaliwa wawili tu. Najua nilishikwa na mshangao. Kaambia yule ndo kaka yako, yani yule ndo birthday yake leo. Kaniambia ndio, umemuelewa? Kaambia acha bana mambo yako, nimuelewe wapi bana mimi mkaka watu yule. Mimi hata mimi sijamuelewa bana. Acha bana mambo yako. Basi tukawa tunacheka pale. Akaniambia Sasa Digna akawa ananiambia tena, na wewe ulivyo mzuri sasa. Yaani mimi natamani kabisa kakaangu akuoe wewe, wewe wifi yangu. Kakaangu alivyo na rangi yake ile na wewe mkichanganya, wow. Mbona mtazaa malaika hapo nyumbani? Kusema kweli mimi natamani kweli kakaangu akuoe. Na anavyokuangalia mimi najua tu amekupenda. Kaambia bana Digna, acha bana. Acha bana utani wako. Mimi haya mambo siyataki. Tulikaa pale tukaendelea kusikilizia ile muda ule wa sherehe mchangamfu kabisa ule ufike, kwa sababu sherehe ilikuwa inaaminiwa kwamba ingeanza rasmi kwenye mida ya saa 5 kwenda mbele. Lakini muda ule ambapo tulipokuwa tumekaa pale, ghafla tukaona wadada wawili wakiwa wanaingia pale getini, wanaelekea moja kwa moja kule mbele. Sasa wakati wanaelekea pale, na sisi tulikuwa tumeshaondoka pale tulipokuwa tumekaa, tumepanda kidogo, tuko jirani kabisa na yule kaka yake Digna, yani Obedi. Tukawa tumekaa pale, akili yangu yote mimi ikawa imehamia sasa kwa wale kina dada. Wale kina dada wakatembea, akatembea huyo, wakaenda wamevaa vimini vyao, wana mishepu hiyo, wamebandika Wani wa dada fulani hivi wale nani wa mjini wale. Basi bana wakaenda moja kwa moja. Wao walipofika pale wala hawakwenda kukaa, wakaenda moja kwa moja mpaka pale mahali ambapo alipokuwa amekaa Obedi. Wakaenda akamkumbatia, alipomkumbatia akamwambia hebu subiri bwana, tulia. Akamwambia jamani wewe Obedi hutaki hata mimi nikukumbatie leo? Akamwambia bana mimi sitaki, hebu tulia. Kaa hapa pembeni utulie. Mimi hapo nasikilizia hapo, masikio yangu yote yako kwenye vitu ambavyo wanaongea Obedi na wale wa kina dada pale. Mimi nikasema basi ngoja nisikilizie hii show inaenda mpaka wapi. Wakawa sasa pale wanabishana bishana. Yule dada akawa anataka mbusu kwa lazima. Sio alikuwa ameshakunywa huko, akawa anataka mbusu Obedi kwa lazima. Obedi akakataa, akamwambia tulia bwana. Afu hebu kuwa na nani hapa, ujue huku kuna watu wengi ambao wananifahamu, hizo tabia zako mimi sizitaki. Afu hebu ukae utulie. Mimi hapa kuna mchumba wangu. Kwa hivyo nahitaji ukae kwa utulivu. Sitaki hizo mambo zako hizo hapo, utaniharibia kwa mchumba wangu. Basi wale wadada, yule mmoja akawa anasema, "He jamani, umekuwa na mchumba wako kwa hiyo hutaki mazoea na mimi tena." Akamwambia hebu tulia wewe. Yaani wewe mimi siwezi kuwa na kukaa na wewe. Mwanamke una yani huna hata tabia nzuri, umekaa ovyo ovyo na kunywa mpaka mipombe, hebu angalia mpaka hapa sasa hivi unanuka harufu, hebu angalia hata ulivyovaa. Mwanamke huna utulivu hata. Mimi siwezi kukaa na wewe. Yaani kwanza mimi na wewe kuanzia leo tusifatane fatane kabisa. Kwanza uondoke hapa kabisa. Wewe nani kakuita humu? Mimi si nilikuwa sijakwambia. Uondoke kabisa hapa, mimi niko na mpenzi wangu hapa. Kuna mpenzi wangu hapa, mimi nimekwambia hapa kwenye hii sherehe. Yupo mpenzi wangu. Sitaki kukuona hapa. Basi bana walibishana bishana pale. Yule dada akabaki akawa amekaa. Ila anaonyesha amekuwa na hasira. Ana hasira kweli kweli. Wakawa wanaongea pale, yule mwingine anamwambia bana, anambembeleza sasa Obedi. Anamwambia wewe Obedi, acha bana kumfanyia hivyo. Huyo unasikia shemeji? Hivi unajua Vero anakupenda sana. Jinsi ambavyo unamfanyia Vero sio vizuri. Obedi akamwambia na wewe tulia kabisa. Nyinyi wote akili zile zile. Siwezi kukaa na wanawake kama nyinyi. Yaani kwanza muondoke hapa. Mimi sijawaita. Hamna tabia zozote za yani mimi nawezaje kupenda watu kama nyinyi bana? Wewe na mwenzako wote akili zenu sawa, ondokeni hapa kwanza. Sasa Digna bana na yeye anavyopenda kuongea. Sijui kumbe na yeye alikuwa anasikilizia wanavyoongea kule. Sijui alikuwa anasikiliza au hilo tu hayo maneno ya kwamba watoke pale aliyasikia kwa bahati mbaya. We, Digna asinyanyuke na kwenda pale mbele kwenye ile corridor ambapo walipokuwa wamekaa kwenye varanda. Akafika mpaka pale. Haya, nyinyi kwa nini mnamsumbua kaka yangu? Huyo mmoja akaanza kumwambia wewe na wewe wifi yako huyu. Hayo mambo usiingilie. Akamwambia Digna, akamwambia we stop kabisa. Sitaki kabisa mumsumbue kaka yangu. Kwanza leo ni siku yake muhimu. Sitaki mumsumbue kaka yangu. Siwezi kuwa na mawifi kama nyinyi. Huyu anaweza kuwa wifi yangu, hebu angalia hata alivyovaa. Hebu aondoke zake bana. Si nini si. Basi wakaanza kuvutana vutana pale kwa maneno. Wale kina dada wakakasirika. Wakashuka pale ngazi wakaondoka wote na lakini walikuwa na mishepu hiyo. Wakaondoka zao, wakatoka getini wakaondoka. Digna akarudi pale kukaa kwa kwangu sasa. Tukawa tumekaa naye ananiambia, yani hawa hapa mimi sipendi walivyo, yani mimi nilikuwa sipendi kabisa kwanza wanavyomfuata kakaangu. Si bora kakaangu awe mtu kama hata wewe. Mtu una adabu, una heshima, unajielewa kuliko wale watoto wa kike wamekunywa mapombe vile. Nikamwambia sasa, lakini nikamwambia Digna bana na wewe lakini ungewaacha. Si wangeongea wangeamaliza. Sasa kakako kama anapenda wewe utamlazimisha. Digna akawa ananiambia anapenda wapi? Wapenda hela tu hao. Apende wapi? Hata hivyo mtu kama wametamaniwa siku moja wakajiachia wamefanywa sasa ndio imeisha. Kwa ndo amfuatafuata kakangu afu wewe unaona kabisa hata kakangu alikuwa anagombezana nao pale kwamba waondoke, ashajua matabia yao sio. Nimewafukuza mimi. Nikamwambia Di bwana usingewafanyia vile kweli Digna. Akaniambia waende zao huko. Waende kwa situari, wasituletee gundu hapa nyumbani kwa kakaangu. Basi bwana, Tukaendelea sisi kukaa pale na muda wa pati ukaendelea. Muda wa pati ukafika, akatunzwa tunzwa pale Obedi yule vizuri. Sisi tukawa tumefurahi sana watu. Basi baadaye ilipofika mida ya usiku kama saa usiku sana, kama saa 8 kwenda mbele, pati ikawa imeisha. Watu wakatawanyika pale. Kwa kumebaki mimi na Digna na kakake, sio na rafiki zake wasio wawili, na wao akisema kwamba anaondoka muda si mrefu. Sasa mimi, Sofia na Digna rafiki yangu tulienda kwenye chumba kimoja ili kwamba sisi ndipo mahali tutakapolala. Tulipoingia kule ndani, kakake Digna alikuja pale, yeye Obedi akaingia mpaka pale ndani tulipokuwa tuko mimi pamoja na Digna. Akatuambia, sasa wadogo zangu mnaondoka lini? Si tukae kae? Tukamwambia sisi ni ratiba tu ya chuo, lakini kwa sababu sasa hivi ni kipindi cha study break, basi tutakaa hata siku mbili. Au tutakaa lakini siku ya pili tutaondoka. Tutakaa leo na asubuhi tutakaa, lakini kesho itabidi tuondoke ili tukae karibu na shule na chuo tuweze kujiandaa na mitihani. Basi wakakubaliana pale, tukakubali kwamba tutakaa pale. Kakake Digna bana, yeye Obedi, tulipokaa naye kidogo pale yeye akatoka. Sasa sijui alimtumia message gani Digna. Digna na yeye akatoka pale chumbani kwangu, afu kakake akaingia. Obedi alipoingia pale akaniambia, wewe za siku nyingi. Nikamwambia safi. Akaniambia hivi, kumbe kweli wewe tungeweza kukutana na wewe siku moja. Nikamwambia ndio, na mimi mwenyewe nimeshangaa, nimefurahi kukuona wewe kaka mstaarabu. Akaniambia aisee, mimi nafikiri Mungu ndo amekuleta kwenye himaya yangu tena. Unajua mimi kusema ukweli, mimi Sofia nakupenda sana. Na kiwango ambacho nakupenda hakielezeki kwa kweli. Nilitamani sana toka siku ya kwanza ile ambapo tulipoonana mpaka nikakusaidia. Nilitamani sana kwamba ningekwambia. Lakini niliona kwamba bora nisikwambie, kwa sababu kama ningekwambia siku ile au ningelazimisha kufanya tendo na wewe, basi wewe ungeichukulia kana kwamba, au ingeonekana tu kwa ujumla kwamba nimefanya vile kama najilipa ujira baada ya kukusaidia wewe. Na ingeonekana kana kwamba mimi nimekusaidia wewe sio kwa sababu ya moyo wangu mwema, bali nimekusaidia ili niweze kupata kitu chochote kutoka kwako. Na hiyo ndio sababu ambayo iliyofanya siku ile nisikwambie kitu chochote na hata namba yako ya simu sikuichukua. Lakini nimeamini kwamba Mungu alikuwa na makusudi sana na wewe na mimi, na ndio maana Mungu amekurudisha tena kwenye himaya yangu. Huyu hapa, huyu rafiki yako Digna ni mdogo wangu tumbo moja, na sikujua kwamba mnafahamiana kwa kweli. Nimezaliwa mimi ndipo akazaliwa yeye, na wazazi wetu kwa maana ya mama, lakini mama yetu mzazi hata hatumfahamu, alishafariki toka kitambo sana. Sasa huyu ni mdogo wangu muhimu sana ambaye mimi namchukulia kama mama yangu vile vile, ninapomuona nafurahi sana. Alafu namkuta wewe na yeye, kumbe nyinyi ni marafiki. Sofia, nimefurahi sana. Hata jina lako mimi nilijulia pale pale kwenye party siku ile. Mtu alipokuita Sofia na mimi ndipo niligundua jina lako, lakini mimi toka nilipokuona nilikupenda sana Sofia. Mimi nikuombe kitu kimoja tu, naomba nikukaribishe katika maisha yangu uweze kuwa mpenzi wangu. Msikilizaji, Obedi alipoongea hivyo, mimi niliogopa sana, kwa sababu kati ya kitu ambacho nilichokuwa nakiogopa sana katika maisha yangu ni swala la mahusiano, kutokana na jinsi ambavyo mama yangu alivyokuwa amenifunza toka utotoni. Niliogopa sana aliponiambia kwamba anahitaji kuingia katika mahusiano eti yeye awe mpenzi wangu. Niliogopa sana. Kuogopa kwangu kule kulimfanya na yeye astuke kwamba mimi nimeogopa. Akaniambia, Sophie, Mbona umeonyesha hali ya kuogopa sana? Au unahisi kwamba mimi sifai kuwa mpenzi wako? Niliogopa kumwangalia kwa kweli yule kaka, ikabidi sasa mimi niwe naangalia chini. Pale pale nikajiuliza, ina maana ndo Digna muda ule alipokuwa anasema anatamani niolewe na kaka yake ndo amemwambia? Alafu ndo maana ameniacha mwenyewe hapa chumbani afi ametoka. Nilijiuliza hivyo, lakini hayo yote hayakuwa ni majibu. Obedi aliendelea kunisisitiza kwamba anahitaji kuwa na mimi, nikamwambia kwa kweli mimi siko tayari. Siko tayari na hata hizo habari zinazohusiana na mapenzi mimi sizijui. Obedi akaniambia hapana, mimi sizungumzi mapenzi ya kiholela. Na mimi niko tayari hata ukiniambia kwamba uwe mpenzi wangu, lakini tusifanye mapenzi mpaka siku ambapo tutafunga ndoa, mimi niko tayari. Kwa hivyo usiogope. Nikamwambia mimi jamani siko tayari. Na sasa hivi sina jibu kabisa. Kwa sababu hata ukiniambia yani sasa hivi mimi naona siko tayari. Kwa sasa hivi tu mimi nikwambie tu moja kwa moja kwamba mimi siko tayari. Obedi akaniambia hapana, sio lazima unijibu sasa hivi. Lakini mimi ninachokiomba ni kwamba hilo jambo uendelee kulifikiri. Ujue kwamba mimi Obedi nimekupenda na ninahitaji wewe nikuoe uwe mke wangu kabisa. Kwa hiyo hata kama huna jibu sasa hivi au jibu lako ni hilo, lakini mimi naomba niendelee kukupa nafasi ili ukanifikirie vizuri na hatimaye unijibu mimi kwamba ni namna gani tunaweza tukawa mimi na wewe tukawa wapenzi na tukaendelea kuishi pamoja. Nilimwambia basi poa. Niliona bora nikatishe maongezi, nimkubalie tu kwamba nitampa jibu ili tuweze kuachana na maongezi yale, Digna arudi pale, sisi tuweze kuendelea na ratiba zetu zingine. Kweli bana, yule kaka Obedi akaniambia sawa, lakini sasa leo naomba tubadilishane mawasiliano. Nilimpa namba zangu za simu na yeye alinipa za kwake, na hatimaye yeye akatoka pale ndani. Baada ya muda kidogo Digna naye akaingia. Hapo muda ulikuwa umeendaenda sana. Alipoingia pale nikamwambia, lakini Di wewe ndo nini hicho unanifanyia? Akawa anacheka sasa. Ananiambia kwani nimekufanyia nini? Yaani wewe ndo kumtuma kaka yako mimi kweli unaniacha mimi mwenyewe hapa chumbani? Akaniambia hamna, sio hivyo, mimi nilikuwa na kazi. Haya. Tukanyamaza pale. Kidogo nikaona message inaingia tena kwenye simu yangu. Kuiangalia ilikuwa inatoka kwa Obedi. Kwa tunasoma kuangalia message inatoka kwa Obedi, akaniambia bana Sophie, mimi naomba nikukumbushe tu. Naomba nifikirie na naomba jibu lako liwe jibu ambalo halitaumiza moyo wangu. Naomba ufikiri vizuri na hatimaye unikubalie. Ombi langu naomba ulikubali na unijibu vyema, kwa sababu mimi nimekupenda sana Sofia. Kidogo nilipoisoma ile ikafuata message nyingine iliyoambatana na ile akiniambia basi usingizi mwema. Nilimjibu sawa. Hatimaye mimi sikuendelea kuchat na yeye tena. Tulilala pale. Muda huo muda ulikuwa umeenda sana, ikafika asubuhi tukachelewa kuamka, tuliamka kama saa 2. Lakini tuliamka tukafanya usafi hapa na pale. Lakini kaka yake Digna yeye hatukumkuta tulipoamka. Alikuwa tayari ameshaondoka kwenda kwenye mishemishe zake. Nilimuuliza sana Digna kuhusu kaka yake, lakini Digna aliniambia kwamba kaka yake yule hana mke, hana mtoto, na tabia zake ndo kama vile sio mtu ambaye anapenda wanawake sana. Lakini Digna akawa ananisisitizia akiniambia kaka yake amemwambia kwamba ananipenda sana na kwa hivyo anatamani sana kama angenipata mimi. Digna alimwambia kwamba wewe ndo unayenichonganisha kwa kaka yako. Digna naye akawa ananiambia sasa kwani ni vibaya, mimi mwenyewe natamani sana kaka yangu akuoe wewe.
Nikaona sasa hapa kweli hapa ukisikia kupatwa kwa kupendwa ndo huku. Yaani napendwa na kaka, napendwa na dada. Wote wananipenda na kila mmoja anatamani mimi niwe mpenzi wa kaka, niwe mke katika familia yao. Akasema basi bwana. Tulikaa pale siku ya kwanza na ya pili, na hatimaye tukarudi kule nyumbani kwetu ambapo tulipokuwa tunakaa na Digna. Na kipindi cha study break kile kikaisha, tukaenda tukafanya mitihani na hatimaye ikaja likizo. Mimi likizo nilikuwa nimebaki jijini Dar es Salaam kwa sababu nilikuwa naona ni gharama kubwa sana kurudi kwetu Songea. Alafu nikisharudi kule tena mambo yatazidi kuwa mengi. Niliamua nikae pale pale Dar es Salaam huku nikifanya biashara ndogo ndogo za hapa na pale, ili mradi tu niweze kujikimu kimaisha, ukijumlisha na hela yangu ya boom ambayo niliyokuwa napata, nilijua fika kabisa kwamba mambo yangu hayawezi yakafeli. Msikilizaji, tulikaa tukawa tunaendelea bado tunachati na Obedi. Lakini siku moja Obedi aliniambia kwamba ananitamani kama ningeenda nyumbani kwake. Nikamwambia mimi siwezi kuja kwako mimi peke yangu. Akaniambia unaogopa kitu gani na wakati wewe mimi nimeshawahi kulala na wewe usiku mzima na sikukufanya chochote, unaogopa? Nikamwambia hiyo sio sababu, hata kama ilikuwa hivyo, lakini kuja huko mimi nikiwa peke yangu kwa kweli ni kujitia majaribuni na siwezi nikafanya hivyo. Labda kama nitakuja, tutakuja na Digna. Akaniambia hamna shida. Nikamwambia sawa, wewe ndo mwambie Digna kwamba aje huko, akija ndo tutakuja na yeye. Akaniambia hilo halina shida bwana. Kweli bwana, Obedi aliongea na mdogo wake, yani Digna, na hatimaye Digna akapanga ratiba kwamba tuende kumsalimia kaka yake. Tuliondoka mimi na yeye siku iliyofuata, tukaenda mpaka kule kwa kaka yake. Tulipofika pale, Digna kama kawaida yake yeye akatoka na sikujua ameelekea wapi. Nilibaki pale nyumbani mimi na kaka yake pekee. Lakini unajua mimi hata mimi moyoni mwangu nilikuwa nishampenda Obedi. Ni kwa sababu tu mimi nilikuwa sina moyo wa mapenzi kusema ukweli, nilikuwa naogopa ogopa sana kujiingiza katika mahusiano. Obedi alikaa na mimi tena akaniambia, vipi Sophie? Ombi langu vipi? Nikamwambia ombi lako gani? Akaniambia ina maana ombi langu la kila siku ambalo tunaongea kila siku hujapata majibu. Ah, ombi hilo la mimi kuwa mpenzi wako? Sasa ombi gani jingine mimi ambalo nakupa wewe Sophie? Usiwaze, nimefikia pazuri. Umefikia pazuri kwa maana kwamba unanipa jibu langu leo? Sina maana kwamba nikupe jibu leo, lakini hata leo naweza nikakupa jibu. Aya, nipe basi jibu langu sasa. Una haraka gani na jibu? Ah, sio haraka, lakini mimi natamani sana kujua ukweli kuhusu mimi na wewe. Najua mimi naona kama tunazidi kupoteza muda, ilhali mimi nakupenda sana. Nazidi kuteseka sana ninapokuwa nakupenda alafu bado niko mbali na wewe. Usiogope, jibu lako sio baya, ila sitakupa leo. Ah, Sophie bana. Sasa unipi leo kwa nini? Jibu lenyewe unalijua kama sio baya. Kwa nini usinipe leo jibu langu lakini? Alipoongea vile nikashangaa na nisogelea karibu zaidi. Akanikumbatia, akanipigia busu shavuni. Aliponipigia busu vile, mwili wangu sijui kama ulipigwa shoti, nilisisimka. Nikamwambia pale pale sikioni mwake, nikamwambia mimi nimekukubalia. Ah, pale sasa Obedi alifurahi. Akasimama akaninyanyua pale nilipokuwa nimekaa. Tukawa tumekumbatiana kwa nguvu pale, akaniambia asante sana. Asante sana kwa kunikubalia ombi langu. Alinipiga busu nyingi nyingi sana za mashavuni, mdomoni, shingoni. Ah, na mimi pale sasa mwili wangu kwa umesisimka sana. Nilifurahi kwa sababu yani Obedi nilikuwa nampenda sana, tuache masiara.
Hata mimi nilikuwa nampenda. Yaani hata muda ule kipindi tunaendelea tunachati, lakini nilikuwa natamani sana kama angekuwa mpenzi wangu toka jana. Basi bana, kuanzia pale ndipo sasa nikawa mimi na Obedi tumekuwa sasa wapenzi. Aliendelea kunishikashika pale kwa kunibusu huku na kule. Acha bwana. Kilichoendelea hapo, Obedi alinipeleka mpaka chumbani kwake. Obedi bana alifanikiwa kuvua nguo zangu zote ambazo nilizokuwa nimevaa, akavua na za kwake. Akaniambia, nakuomba tuzindue penzi letu. Nikamwambia Obedi, mimi siko tayari. Siko tayari, na hata yani usinifanyie, kwa sababu ukinifanyia leo utakuwa umenilazimisha, na mimi nimejipanga kwamba nimtunzie bikra yangu hii mume ambaye atanioa mimi. Mimi siko tayari kabisa kabisa kuanza mapenzi kabla ya ndoa. Nikamwambia hebu nisikilize. Mimi siko tayari kabisa. Naomba unielewe na uridhike basi na hisia zangu. Obedi bana akaniambia hebu nisikilize bana wewe. Unasikia Sophie? Ninajua, lakini mume wako hakuna mwingine zaidi yangu mimi. Mimi ndio mume wako. Kuanzia leo wewe unakuwa mke wangu. Kwa hiyo sio ni sababu ya, hebu mimi naomba unisaidie mimi niingize kichwa tu. Niruhusu kimoja tu. Kimoja tu, sitaingiza sana. Mimi naomba niruhusu niingize kimoja peke yake. Na ukisha niruhusu hilo, mimi nakuacha mpaka siku ya ndoa. Mimi sikuwa tayari, nilikataa kataa, lakini alifunga mlango ule vizuri, akaongeza sauti ya sabufa ambalo lililokuwa pale ndani. Alafu sasa akavua nguo na yeye akaanza kuniingizia. Jamani, nilipata maumivu. Lakini aliniambia kwamba mimi usiogope, mimi nitaingiza kwa upendo. Msikilizaji, hakuna cha upendo bana, bikra inauma isije ikitoka. Niliumia sana. Aliingiza kwa nguvu na hatimaye akawa amenitoa ubikra wangu, nikasikia kama kitu kinachanika, nikajua pengine mimi nakufa. Alinilazimisha pale pale, nikawa mimi hata kufurukuta siwezi, lakini Obedi pale pale akawa amenimwagia na huku akiwa amenitoa ubikra wangu. Alipomaliza pale ile moja, alinyanyuka na mimi nikiwa na maumivu, na pale kwenye kitanda pale kulikuwa na damdamu kidogo zimeshika pale. Akawa ameondoa zile shuka pale akisema kwa ajili ya kuzifua. Mimi pale sasa nikawa mimi najisikia kuumwa, nikawa namjutia sana na namchukia sana Digna kwa yeye kunileta na kuniacha kwa kaka yake. Huku nikiwa namlaumu sana pia Obedi, nikimwambia kwamba umenitoa ubikra ambao mimi nilikuwa nimemtunzia mume wangu. Obedi alizidi kunisisitiza kwamba hakuna mtu mwingine atakayekuwa tofauti yangu mimi. Mimi ndiye mtu ambaye nitakayekuoa. Na hata kwa sasa hivi inabidi sasa mimi na wewe tufunge ndoa haraka iwezekanavyo, ili uamini kabisa kwamba mimi ndio ninayekuoa. Bwana wewe. Nilikubaliana na yeye. Hatimaye tukatoka pale chumbani. Kufika kule sebleni, kumbe Digna naye alikuwa amerudi, eti amekaa anaangalia TV na anajua kabisa kwamba mimi niko ndani kwake. Nilipokuja tu pale sebleni akawa ananikimbilia na kuniwao. Wifi, wifi sijui nini. Mimi pale nina hasira. Kajua hivi kumbe Digna kabisa alikuwa amenitegea kwamba mimi niumizwe na kaka yake hivi. Wifi, wifi sijui nini. Basi sasa mimi pale nilikuwa sina cha kukataa tena. Akawa sasa yeye kuanzia pale akawa Digna yeye ananiita wifi. Tulikaa pale siku ya kwanza na ya pili, na hatimaye tukarudi sasa kule kwetu ambapo tunapokaa, nyumbani kwetu. Kuanzia pale ukumbuke mimi sasa Digna pale kila siku ananiita mimi wifi yake. Kaka yake naye ndo ameshiba kwangu vibaya mno. Na mimi nimeshiba kwake vibaya mno, na yani tunapendana ile ile. Tulikaa kama mwezi mmoja hivi tukiwa tunaendelea kushiriki tendo la ndoa mimi na Obedi. Na hatimaye Obedi alisema kwamba kwa sababu yeye anafanya kazi serikalini na kwa sababu mimi na yeye Hatusali dhehebu moja. Basi alisema kwamba tukafunge ndoa na ikabidi twende tukafunge ndoa ya kiserikali. Haikuchukua muda ile, tulifunga ndoa pamoja na wazazi wetu wote wawili hakuna ambaye alihudhuria, kwa sababu mimi nilimficha mama yangu kabisa. Niliwaficha wazazi wangu kwamba mimi nimeingia katika mahusiano. Niliwaficha kabisa, sikutaka wajue. Hata hivyo, tulipofunga tu ndoa siku ile, tulitoka na kwenda kupima ujauzito. Nilijikuta kwamba mimi tayari kumbe nilikuwa nishapata ujauzito wa wiki 2. Kuanzia pale sasa mimi nikawa naishi mimi na Obedi kama mke na mume. Mimba yangu ilikuwa vizuri, nikajifungua katoto kale ambako nilikapenda sana kwa kweli. Kwa hiyo nilikuwa na mtoto huku nilikuwa naendelea kusoma, na hapo nikawa nimeingia mwaka wangu wa 3. Nikiwa na furaha sana kwa sababu mimi na mume wangu Obedi tulikuwa tunapendana sana. Kuanzia pale sasa mambo ndipo yalipoanza kubadilika rasmi. Msikilizaji, nilimaliza na mimi chuo na hatimaye ukafika wakati ambapo sasa ninapaswa nirudi Songea, mahali ambapo sasa napaswa nikatambulishe shughuli zangu zote, nijitambulishe kwa wazazi wangu kwamba tayari nimepata mume na tumefunga ndoa, kwa sababu wao walikuwa hawajui. Tulifika kweli, na akasema kunapaswa tukawa tumekubaliana kwamba inahitajika ifanyike party kwanza kule nyumbani. Kweli bana, sisi tulipofika Songea hatukwenda moja kwa moja nyumbani, tulishukia katika hoteli moja hivi, na mtoto wangu nilimficha. Sikutaka kabisa mtoto wangu ajue, wazazi wangu wajue kwamba mimi tayari na mtoto. Wazazi wangu walifika katika ukumbi ambao tulipokuwa tumekubaliana kwamba ndio sehemu ambapo mimi nafanyiwa sherehe ndogo, kwa sababu tayari Obedi naye alikuwa ametuma mtu wake wa karibu kwenda kuongea na wazazi wangu kabla ya siku ile. Walienda kuongea kwamba ni kuhusiana na masuala ya mahari, yakawa yameisha na mahari imelipwa. Kwa hivyo siku ile ambapo wanakuja pale kwenye ule ukumbi ilikuwa ni siku tu ya kwamba mimi nitambulishwe, yani tutambulishane pale wazazi wangu na wamjue mume wangu. Bana, siku ile kwa bahati mbaya sijui ni nini kilitokea. Obedi yeye aliumwa ghafla, akawa anajisikia vibaya, akashindwa kutokea pale ukumbini, lakini mimi nikatokea pale na akawa amemwacha rafiki yake mmoja pale, na yule rafiki yake ndiye ambaye akatambulisha mambo mengine yote na akatoa udhuru uliotokea kwa Obedi. Kwa hivyo siku ile bwana, pamoja na pati ile ya kutambulishana kuisha, lakini wazazi wangu wakawa bado hawamjui kabisa mume wangu ni nani. Tulimaliza pale na hatimaye sasa ilikuwa ni siku kadhaa baadaye. Ilikuwa siku kama 3 ndipo ambapo sasa tulikuwa tufike nyumbani kwetu rasmi. Nikiwa mimi, mume wangu pamoja na mwanangu. Tulienda mpaka nyumbani kwa sababu tulishawaambia kwamba ndio siku tutakayokuja rasmi nyumbani. Kukawa kuna wageni wachache tu, kwa sababu wageni wengi walikuja siku ile ambayo ni ya party pale. Tukawa sasa pale nyumbani tumefika, tumekaa. Mama yangu alishangaa sana nilipokuwa nimebeba mtoto. Akaniambia, wewe Sofia, mtoto huyu ni wa nani? Nikamwambia mama, huyu ni mtoto wangu na huyu ndiye mume wangu, huyu hapa. Mama yangu alipoona tu vile, mama yangu alizimia pale pale. Mimi nilijiuliza sana ni kwa nini mama yangu amezimia. Na wakati tumeshamwambia kabisa kwamba sisi tumeoana, sasa kupata mtoto si jambo la kawaida. Mama yangu bwana alipozimia mimi niliogopa sana. Baba yangu naye akawa amebaki sasa anaangalia, anajiuliza vipi, anamwamsha mke wake pale. Yaani anamwamsha mamangu. Vipi mama nani, shida nini? Shida nini? Mamangu hakuweza kujibu kitu chochote. Zaidi sana walimchukua wakampakiza kwenye gari na kumwaisha hospitalini. Mama yangu alipozinduka alirudi nyumbani. Aliporudishwa nyumbani pale, Pale ndipo ambapo ilipokuwa sasa ni kimbembe kikubwa. Mama yangu alianza kuongea huku akiwa analia. Akasema, hebu sikiliza mwanangu, huyu hapa ndio mume wako? Nikamwambia ndio, huyu ndiyo mume wangu. Muda ule sasa tumekaa mimi, Obedi, baba yangu pamoja na mama yangu, pamoja na mtoto wangu mdogo ambaye ndo kwanza alikuwa mchanga nimemshika. Mama yangu mzazi akasema, Sofia, pamoja na mume wangu hapa, samahani naye sana. Kuna kitu ambacho mimi siku nyingi nilikuwa sijawaambia. Na mume wangu unisamehe sana, kwa sababu kuna jambo ambalo mimi nilikuwa sijakuambia hata wewe. Ni hivi, mimi mume wangu tumekaa siku zote hapa, lakini ulikuwa hujui kabisa kwamba mimi nilishakuwa na watoto wangu wengine. Nilikuficha kabisa kwa sababu nilikuwa nakupenda sana na nilitamani wewe tuendelee kuwa pamoja. Lakini ukweli ni kwamba mimi nilikuwa na watoto wangu wengine wawili. Na mtoto wangu wa kwanza msikilizaji, mamangu akawa sasa pale analia. Anaambiwa na babangu sasa muda ule amekaa pale ameangalia, yuko kiumakini baada ya kusikia kwamba mamangu ana watoto wengine. Mama akaendelea kuongea akasema, unajua mimi kabla ya kukutana na wewe nilikuwa na mume wangu. Lakini mume wangu yule alikuwa ni mtu wa kutembea, kusafiri sana, nikawa sipati muda wa kuenjoy mapenzi na yeye. Lakini pia hata hali yake ya kiuchumi haikuwa nzuri, nilikuwa nateseka sana. Kwa hivyo nilipata na yeye watoto wawili, na baada ya hapo mimi niliamua kumtoroka, ndipo nikakutana na wewe. Nilimtoroka nikamwachia watoto wawili ambao mmoja ya hao watoto ndo huyu hapa ambaye amekuja hapa nyumbani leo, ambaye ni mume wa mtoto wangu huyu hapa. Niliwazaa wawili akiwa yeye na mdogo wake. Hawa, huyu hapa, huyu ni mtoto wangu wa kumzaa. Baba yangu naye aliposikia vile alishikwa na bumbuazi, akawa kama amechanganyikiwa vile, ananyanyuka, anatembea, anarudi, anakaa. Sasa sisi pale tukawa tumeshangaa sana. Nikamwambia mama, kwa hiyo mama wewe unataka kusema huyu ni kaka yangu huyu? Mama akaniambia huo ndio ukweli Sofia, huyo ni kaka yako, na kama huwa hajui ni kwamba ana dada yake ambaye ni mdogo wake wa kike, ambapo mimi niliwazaa yeye na mdogo wake, na ndipo nikaja wewe huku ukaja ukazaliwa kupitia baba huyu. Nisameheni sana kwa kweli, ndo mmepata na mtoto kabisa. Nisameheni kwa kweli, mume wangu nisamehe, na Sofi mwanangu nisamehe, mwanangu Obedi nawe nisamehe sana. Wewe msikilizaji, unajua ilikuwa ni mambo ni moto sana hapo ndani. Nilibaki nimeshangaa, nikawa najiuliza hivi kweli mimi Obedi ninavyompenda afu eti naambiwa ni kakaangu? Na ni kweli, ni kweli kabisa. Mama alivyoongea akasema mume wake huyo ambaye yeye aliyezaa naye mwanzoni alikuwa anaitwa Jumbe. Nikakumbuka kabisa kwamba pia Obedi baba yake ni anaitwa Jumbe. Nikakumbuka mdogo wake yule Digna ni Digna Jumbe. Nikaona mbona kumbe kweli. Unajua nilishangaa sana. Nikawa sasa nawaza ina maana sasa hapa kwa hiyo kaka yangu mimi nimezaa na kaka yangu. Na jinsi ninavyompenda, lakini kumbe ni kaka yangu. Sasa tafanyaje? Pamoja na baba kulalamika lalamika pale, akatoka nje na kuingia. Lakini hatimaye walikaa chini. Wakakaa pale chini wakaanza kuongea.
Ilichukua muda kama wa masaa mawili hivi wakiwa hamna maelewano pale ndani, lakini baadaye watu wakatulia na kuanza kuongea. Mama akawa anasema, sasa sikilizeni wanangu, nyinyi wote ni watoto wangu. Na mimi ndo nimefanya makosa mpaka mmekuja kuoana na kupata watoto. Yaani mmepata mtoto mpaka sasa hivi. Lakini wewe ni mwanangu, kama uliambiwa kwamba mama yako sijui yuko wapi, mimi ni mama yako. Wakati mama alipoanza tu kuongea vile, Obedi akasema, mama, kwamba wewe ndo mama yangu mzazi? Mbona mimi niliambiwa mama yangu alifariki miaka hiyo na alisombwa sijui na maji. Obedi alivyoongea vile, mama aliingia ndani akatoka na picha akaonyesha Obedi akiwa mdogo pamoja na mdogo wake wakiwa bado ni wadogo. Mama yangu alipoonyesha ile picha, anasema hii picha hata baba hajawahi kuiona. Pale baba naye akaiona, na kweli Obedi alipoangalia alijiona na akaona picha ya mdogo wake wakiwa bado wadogo. Ikabidi akubali. Akamwambia, ehe, kwa hiyo mama, mlikuwa nyinyi mnasemaje? Mama akamwambia, pamoja na kwamba mmepata mtoto, lakini swala ni moja, mnapaswa nyinyi muachane. Mnapaswa nyinyi muachane kwa sababu nyinyi ni ndugu wa mama mmoja. Wote mmenyonya ziwa hili hapa. Hamwezi kuendelea kuwa wapenzi, kuwa mke, inabidi muachane. Obedi akasema, mama, hebu sikilizeni mama, niwaambieni kitu. Haiwezekani kwamba mimi niachane na Sofia kwa jinsi ninavyompenda. Ikiwa ni makosa nyinyi ndio mmefanya makosa, lakini sisi hatujafanya makosa, tumependana katika upendo wa kawaida wa duniani. Nyinyi ndio mmefanya makosa. Na kwa sababu mmefanya makosa nyinyi, mimi sina la kupoteza. Na baba yangu mzazi amenipigia simu kwamba na yeye amefika, yuko karibu sana, yuko karibu kufika hapa. Nimempa maelekezo, anaingia hapa ndani muda si mrefu. Mkikutana nyinyi, wewe na baba yangu mimi, nyinyi ndo mtabaki kuwa kwamba nyinyi mlishawahi kupata watoto na watoto wenu ndo sisi, lakini mimi sitambui hilo. Ninachokijua ni kwamba Sofia ni mke wangu. Wakati Obedi anaongea pale, ilikuja pikipiki ambayo ilipaki mpaka pale nje, na ghafla akaingia baba yake mzazi. Baba yake alipoingia pale ndani, alishangaa sana kukuta kwamba watu ambao yule mwanamke ambaye aliyezaa naye ambaye ni mama yangu, eti yeye ndiye ambaye anamzaa mke wa mtoto wake. Msikilizaji, baba alipotazama akatambulishwa pale eti kwamba mimi nazaliwa na yule mama, na yeye akagundua kwamba mama yangu mimi ndio mama yake Obedi na ndio mama yake Digna. Mzee alishindwa kuvumilia na yeye alidondoka pale pale. Baba yake Obedi alidondoka pale, watu wakaanza kumpepea pale. Wakampepea na hatimaye baadaye akazinduka. Alipozinduka naye alikuwa amechanganyikiwa sana kichwani mwake, akiwa anashangaa sana kwamba eti Obedi amemuoa dada yake tumbo moja. Msikilizaji, pamoja na mengine yote na kelele zilizoendelea pale, lakini wote waliafikiana, wazazi wote, kwa maana ya baba yake Obedi pamoja na mama yangu, kwamba sisi tuweze kuachana, tusiendelee kuwa wapenzi tena. Tuliwakatalia katukatu. Nikamwambia wazazi, mimi siko tayari kumpoteza Obedi katika maisha yangu. Hayo makosa yenu mnaweza mkakaa hapa ndani mkayamaliza mkajua mnafanyaje, lakini mimi siko tayari kumpoteza Obedi hata kidogo. Mimi nimepata naye mtoto, tumefunga ndoa, alafu leo hii eti mimi niachane na Obedi kwa sababu eti mnasema kwamba eti sijui mlituzaa, sijui mkatuacha, sijui nini. Mama, hilo jambo haliwezekani, japokuwa nakuheshimu sana na nawaheshimu sana wazazi wangu, ila hilo jambo haliwezekani.
Nilipoongea vile Obedi naye akaendelea kuongea akasema, hebu sikilizeni wazazi. Mnaposema kwamba tuachane sisi kwa sababu sisi ni ndugu, na huyu mtoto tunampeleka wapi? Huyu mtoto sasa hivi ni kama bado ni mchanga kwa sababu bado ana miaka 2 tu. Na hapa alipo huyu Sofia mke wangu ana mimba nyingine ambayo ni changa iko tumboni. Hata kama sisi tukiachana, kitakachoendelea hapa ni nini? Hawa watoto nao tunafanyaje? Ndo tuwaue au tuwatupe au tufanyeje? Wazazi, haiwezekani hata kidogo sisi kuachana. Obedi aliposema vile, baba yake akamwambia, hebu nisikilize. Huwezi kumuoa dada yako wewe. Obedi akamwambia, mimi baba, hayo masuala ya dada mimi siyajui. Hao masuala ya dada ni wewe na mama ndio ambao mliokosea. Kama huyu ni mama yangu sawa. Kama wewe sijui, wewe ndio unayejua hayo mambo. Mimi ninachojua huyu ni mke wangu. Siwezi kuachana naye, na kama kikao ndo kitaendelea hivi sisi tutaondoka, tutawaacha hapa. Wewe, mimi Jumbe baba yako, uondoke uniache hapa nikiwa nimekaa. Ndio adabu ambayo umefundishwa hiyo? Ni umewahi kufundisha mambo ya hovyo kiasi hicho? Swala ni moja, Obedi, lazima uachane na dada yako. Hakuna njia nyingine. Lazima uachane na dada yako. Hamwezi kuoana ndugu. Mama mmoja alafu muoane. Aibu hii tutaificha wapi sisi? Hilo jambo haliwezi kutokea katika familia yangu. Wewe. Wazazi walikuwa wakali sana kwamba mimi na Obedi tuweze kuachana. Haikuwezekana. Obedi alipokaripiwa na baba yake alisema, basi wazazi wangu nisikilizeni. Kwa sababu mnataka mimi niweze kuachana na Sofia, mimi nimewasikia, lakini hamtaniona tena. Sipo tayari kuachana na Sofia alafu niendelee kurandaranda katika ulimwengu huu. Naachana na Sofia, lakini hamtaniona tena. Obedi alipoongea vile akamaliza kwa wazazi, alinigeukia akaniambia, Sofia, wewe ni mke wangu halali, lakini wazazi wetu wameingilia kati mapenzi yetu kwa makosa yao. Makosa yao walioyatenda wanakuja kuingiza na kuyafanya yawe makosa kati yangu mimi na wewe. Nisikilize Sofia, mimi naondoka. Kadi ya nyumba hii hapa na vitu vingine vyote ambavyo unavyovijua mimi tunavimiliki mimi na wewe. Hakikisha kwamba unavitumia kwa ajili ya kuwalea watoto. Mimi naondoka. Obedi aliongea vile na kumaliza, akatoka pale tulipokuwa tumekaa akiwa anakimbia. Alikimbia akaingia ndani akajifungia. Alijifungia kwenye chumba akawa amenyamaza kimya. Oh, kumbe bana kule ndani alipokuwa amejifungia alikuta pale kuna kitambaa, akawa anang'ang'ana ili apate sehemu ya kujinyonga. Lakini wakati anahangaika kujinyonga pale ndani, amefunga kamba kabisa, anajinyonga kule juu ya paa. Bana tu, watu walikuja pale, wazazi wakawa wanakanyaga ule mlango kwa nguvu, na hatimaye ule mlango ulifunguka akiwa bado hajakata roho. Acha bana, alitolewa haraka Obedi pale, na mimi nikijua kwamba kwa sababu alikuwa ameshazimia, haongei afanye nini, ameanza kuvimba shingoni, japokuwa ndo sekunde chache tu, dakika chache tu ndo ameingia na kujifunga kitambaa pale ili ajinyonge. Alitolewa pale na ile kamba ililegezwa haraka, ile kitambaa akapakizwa kwenye gari na kuahishwa hospitalini. Madaktari walihangaika na yeye, akawa amezidiwa sana pale Obedi. Nikawa mimi nahangaika na yeye mle, wao wanakuja. Mimi nikawaambia pale nje, nikatoka nikawaambia wazazi, ikitokea Obedi akifariki nyinyi ndio mmemuua. Na naomba mtu asinizoe kabisa kabisa. Obedi hali yake ni mbaya. Obedi amevimba shingo.
na kichwa kimevimba, yani mashavu yote yamevimba vibaya sana. Ulimi umetoka nje. Lakini madaktari wanasema bado yuko hai, inawezekana akapona. Wamempeleka kwenye chumba maalum cha kuangalizia watu ambao wako mahututi. Kama tu Obedi atafariki dunia, naomba mtu asinijue, asinizoe kabisa, kwa sababu nyinyi ndio mtakuwa mmeniulia mume wangu. Yaani mmefanya makosa yenu katika maisha yenu, alafu haya makosa mnataka mtu kabidhi na sisi tupate gharama ya makosa mliyofanya nyinyi. Sasa nyinyi ombeni Mungu apone, akifa tu ndo mtanijua mimi ni nani. Bana wewe, siku ile ilifeli kabisa. Obedi akawa yuko ndani. Obedi haongei, Obedi amevimba shingoni na usoni. Wazazi wao waliondoka pale hospitalini wakisema watakuja asubuhi. Mimi nilibidi ning'ang'ane, nibaki pale pale na Obedi. Nikawa mimi ndo napokea taarifa kila saa, na niliporuhusiwa kuingia nilitamani kuingia. Nilipoingia nilikuwa nahamasisha sana, nikimuomba Obedi kwamba azinduke, kana kwamba ananisikia vile. Madaktari walihangaika na yeye, na kesho yake tena akapata unafuu kidogo, akatolewa katika chumba cha ICU. Wazazi wakaja pale wakamtazama, na hatimaye siku iliyofuata Obedi aliruhusiwa akiwa na afya yake. Tulitoka, tulifika nyumbani na hatimaye hatukutaka sana kukaa pale tena. Tulipanda gari na kurudi zetu Dar es Salaam, mahali ambapo ndipo mahali ambapo tulipaswa tuendelee kuishi. Tuliendelea kuambia wazazi kwamba sisi hatuwezi kuachana kwa sababu sisi tunapendana. Wazazi walisema kwamba wanatuomba tena turudi Songea kwa sababu tuliondoka bila kuaga, yani hatukuondoka kwa uzuri. Turudi ili kwamba waweze kutufanyia tambiko, hilo tambiko, alafu maisha mengine yaendelee. Tulifunga safari tena kutoka Dar es Salaam na kurudi Songea, na ndipo ambapo walipochukua kondoo mweusi wakamchinja, wakachukua ile damu na kwanza sasa kutupa maelekezo namna ambayo tunapaswa tufanye. Wakawa kuna damu ile imepakwa mahali kwenye nguzo fulani, tunaambiwa tuiruke, tukairuka. Nyingine tukatengenezewa, tukaambiwa hiyo damu nyingine tunapaswa tunywe, tukanywa. Wakatunyoa nywele zote na kututengenezea pombe fulani hivi, tukanywa na nyingine. Hatimaye tukaondoka tukaenda mpaka kwenye kaburi la babu. Pale ndipo ambapo walipokuwa wanaongea mambo ya kusema kwamba wanavunja undugu wangu mimi na Obedi. Kwa hiyo wakawa wanavunja ule undugu kupitia kule kwenye kaburi. Wakawa wanaweka pombe mdomoni, wanatema, wanamwagilia mle, wanatumwagia pombe nyingine kichwani. Tulipouliza ni nini, walisema kwamba ni tambiko ambalo linafuta ile hali ya kwamba, yani kwamba tunaomba msamaha kwa wazee kwa sababu tumeingiliana mtu na dada yake, lakini pia ni tambiko ambalo linavunja undugu. Kondoo yule ambaye alikuwa ni mweusi, damu yake ndio iliyotumika katika tambiko. Tukarudi nyumbani pale na nyama zingine. Kuna nyama tuliambiwa tunazila kwa masharti kwamba tunazila tukiwa tumeinamia chini. Tukiwa yani tumekaa, kiti kimewekwa, tumekaa tumegeukiana, mimi na Obedi tumegeukiana tukiwa tumekaa, alafu tukutanishe vichwa vyetu ambavyo vimenyolewa nywele zote. Tukavikutanisha vichwa vyetu, tumevigonganisha kama kondoo, huku tukiwa tunaokota nyama kwenye kibakuli cha mti kilichotengenezwa, tukawa tunaokota tunatafuna huku tunameza mpaka zile nyama zilipoisha. Baada ya pale walikuwa wametengeneza kibafu fulani hivi, kiua fulani hivi kwa kupitia majani ya migomba. Wakatuambia tuingie mle ndani tuoge kwa maji ambayo nayo yamefanywa tambiko. Tukaoga pale, tukamaliza, tukatoka, tukavaa nguo. Wakatuambia sasa tunaweza kuishi pamoja, lakini hilo jambo tuhakikishe kwamba tulisemi kwa mtu yeyote kwamba sisi ni ndugu, na hiyo ni siri ya familia. Basi bana msikilizaji, sisi tuliondoka tukarudi Dar es Salaam, ndipo mahali ambapo tulipokaa. Na mimi mimba yangu ilikuja kuwa kubwa vizuri, muda ukafika nikajifungua na tukaendelea kuishi. Kwa kweli tumeishi pamoja mimi na Obedi kuanzia kipindi hicho, japokuwa sisi ni mtu na kaka yake, lakini hilo hatulijui. Sisi tunaishi kama mtu na mke wake.
Kwa kweli Mungu ametubariki sana, tumebarikiwa, tumepata watoto wengine watatu, jumla familia yetu ina watoto watano sasa hivi. Na mtoto wetu wa kwanza ni mkubwa kabisa sasa hivi anamaliza form 4. Maisha yetu yanaenda vizuri na bila shida yoyote ile. Lakini kusema ukweli, mimi na kaka yangu tumeoana bila sisi kujua. Basi msikilizaji, na katika simulizi yangu hii, hapo ndio mwisho wa simulizi hii. Bonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini, lakini pia toa mawazo yako kuhusiana na simulizi yangu hii. Bye bye na karibu tena katika simulizi nyingine katika wakati mwingine. Naam msikilizaji, hapo ndio mwisho wa simulizi yetu hii ndani ya Makala Simulizi. Hiyo ni sehemu ya pili na ya mwisho kabisa. Ungana na mimi katika simulizi nyingine mpya ambayo itakuja hapa ndani ya Makala Simulizi. Jambo la msingi sana ambalo ninaweza kukukumbusha mfuatiliaji wangu ni kwamba kama wewe bado hujabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo liko chini ya video hii mkono wako wa kulia, basi angalia chini ya video hii mkono wako wa kulia kuna neno ambalo limeandikwa subscribe. Libonyeze hilo neno ili uweze kuwa mwanafamilia, uishi na mimi kila wakati. Usiache kutoa comment yako hapo chini, lakini vile vile usiache kulike na kushare video hii kwa wenzako ili nao waweze kupata simulizi hii. Msimuliaji wako si mwingine ni mimi BHB wa Makala Simulizi, nikikuaga vile vile nikikukaribisha tena katika simulizi nyingine itakayofuatia. Bye bye na karibu tena.